Bwana asifiwe. Leo nimekuja tena mbele zenyu kuwaletea ushuhuda huu ambao Mungu amemfanyia ndugu yetu mahali hapa, na huu ushuhuda ni ushuhuda wa huzuni kidogo zaidi wa kuhuzunisha, lakini mahali popote ambapo uko, huenda pia wewe uko na mtu ambaye anapitia shida kama hiyo, ambalo anapitia matatizo magumu katika maisha yake. Kwa hiyo maisha ni kusaidiana ili Mungu aweze kutusaidia na kuweza kutuinua. Kwa hivyo mahali popote ambapo uko, kama kuna mtu pia anapitia tatizo kama hili, shida tofauti tofauti kama hizi, unaweza pia kumsaidia kupitia kuweza kumuhoji pia na kuweza kufikisha ujumbe kwa watu tofauti tofauti ili waweze kumsaidia. Kwa hivyo siku ya leo niko na ushuhuda kutoka kwa ndugu yangu ambaye mtamuona muda sio mrefu, na anaenda kutoa ushuhuda kuhusu maisha yake. Na ni ushuhuda wa kuhuzunisha kidogo katika moyo, lakini naamini ya kwamba tulikuwa pamoja na nyinyi, tunaenda kumtoa katika tatizo ambalo ako ndani, na Mungu atawabariki. Amen. Okay, kwa hivyo ndugu yangu ndio ashakuja mahali hapa ili kuweza kutoa ushuhuda ambao Mungu amemtendea. Kwa hivyo nitaenda kumkabidhi hii nafasi ili anapoenda kutoa ushuhuda wake aweze kusikia kwa makini, kwa maana ni mtu ambaye Mungu amemsaidia, ameweza kumtoa katika matatizo tofauti tofauti, na pia anahitaji msaada wenu ili muweze kumsaidia kumtoa katika hii shida ambayo ako ndani, maana bila msaada wenu haiwezekani. Kwa hivyo naenda kumpatia usukani na kwenda kuongea pamoja naye na kuweza kupatia ushuhuda ambao Mungu amemtendea. Kwa hivyo ndugu yangu, Bwana asifiwe.
Asante sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Stanley Amboka.
Yeah.
Nashukuru ndugu yangu sana kwa venye amesema.
Yeah.
Mimi nimepitia ushuhuda sana, nimepitia shida mingi sana za ugonjwa.
Yeah.
Saa hii ni mwaka wa tatu kama nangojeka tu, nilianguka kwa moto, kama nachemsha chakula. Sasa hiyo ushetani sijui ilitoka wapi, sijui sikuanga na ugonjwa hata kifafa ama nini. Nilistukia tu nimeanguka kwa moto. Sasa nikaungua, nikaenda Kakamega General Hospital, nikakatwa mkono. Kutoka hiyo time nimekuwa kuwa tu nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Imefika time sasa tena miguu zimeanza kufura, mikono ndio hizo, mwili sasa haina nguvu, na mwili ilikuwanga tu mzuri, iko na nguvu. Sasa saa hii kulingana na venye naambiwa na wataalamu wananiambia sina damu. Sasa ningeomba tu wahisani kama wanaweza nisimamia ni kuongezwa damu, hiyo inaweza kuwa mzuri sana.
Amen.
Yes.
Kwa hivyo ndugu yangu, umesema kwamba umeweza kuteseka miaka 3.
Miaka 3 saa hii, huu ni mwaka wa tatu unaisha. Sasa tukianza hii yenye inakuja itakuwa ya nne.
Yeah. Ya 4.
Na bado sina hata matumaini, bado mwili nashindanga tu nimelala.
Yeah.
Kila kitu ni kazi, hata hii kukaa ni kazi, kutembea ni kazi, kuenda kwa choo ni kazi, kila kitu ni kazi.
Amen.
Hakuna kitu rahisi yenye nafanya kwa urahisi.
Ndugu yangu, wacha Mungu azidi kutia nguvu, azidi kuonekana katika maisha yako. Naamini ya kwamba matatizo ambayo yanatukumba, wengi wetu, Mungu huwa anatutoa katika matatizo kama hayo.
Asante,
Kwa hivyo ndugu yangu, kuwa ni imani, Mungu anaenda kutoa katika shida ambayo uko ndani.
asante,
Hizo nguvu ambazo haziko ndani yako, Mungu anaenda kuregesha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo umesema kwamba umegonjeka miaka 3, alafu pia ulianguka kwa moto.
asante sana. Miaka 3 kwa moto.
Kwa hivyo kwa moto uliangukaje? Hebu uweze kutuelezea ili tuone tutafanya namna gani.
Niko na kijana mwenye anasoma, alikuwa class 6.
Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa nimeenda kumchemshia chakula cha mchana.
Yeah.
Sasa sikuwa najua. Sasa kuenda tu kuwekelea hivi.
Mm.
Sasa nikasikia sasa kitu kama confusion, nikakuwa confused.
Yeah.
Sasa kutoka hapo sasa nikaanguka kwa moto tu hii ya meko hii ya kuni ya kawaida. Sasa kustukia nimeungua. Nimeungua hata ukiona kwa hii tumbo, hata unaweza inua hii tumbo uone. Niliungua kwa hii tumbo. Nilistukia baada ya muda nikishaungua. Sasa nashukuru Mungu sana kunitoa kwa hiyo shida.
Mm.
Juu hii nayo ilikuwa safari ya kifo. Kama venye niko hivi na waona hivi saa hii, nashukuru Mungu.
Yeah.
Na hata shida yenye bado niko nayo hii saa hii, aki nashukuru Mungu itaisha.
Amen.
Najua Mungu atanisaidia itaisha.
Amen.
Juu kama Mungu alinitoa pale, Penye kulikuwa na shida mingi, sasa itakuwa hii.
Isha. Amen. Yeah. Haizi atakutoa mahali hapa.
Niko na imani Mungu atanisaidia na at least nitapata at least wahisani wenye wako karibu na Mungu watanisaidia.
Amen. Amen. Yeah. Yeah. Amen.
Hiyo niko na hope.
Amen.
Venye watu walinisaidia venye nilikuwa hospitali, ndio tena niko na imani nitasaidiwa tena, nirudi venye nilikuanga.
Yeah. Yeah. Kabisa. Amen.
Asante.
Ndugu yetu ambaye mnamuona mahali hapa, yeye hakuzaliwa hivi. Yeye ni mtu ambaye alikuwa na mikono zake vizuri, alikuwa na maisha mazuri zaidi. Lakini shetani naye akajaribu kuweza kumtesa, kuweza kumuumiza, na akaachilia ugonjwa ndani mwake na akaweza kuanguka kwa meko. Alikuwa tu vizuri, lakini kwa hivyo ndugu yangu, mimi nataka nikwambia kwamba Mungu anaenda kusaidia kutoka katika hili tatizo.
Yeo. Asante. Asante.
Maisha yake haikuwa hivi. Yeye ni mtu aliyekuwa na mikono zake, alikuwa na uhai, alikuwa na kila kitu, alikuwa anafanya kazi zake mwenyewe, alikuwa anafanya kila kitu, lakini mwovu akajaribu kuiba maisha yake. Kwa hivyo mahali popote ambapo huko pia wewe uweza umepitia matatizo tofauti tofauti. Nataka nikwambia kwamba kuna watu wanapitia mauchungu. Tayari angalia venye anakaa, angalia maisha yake venye ambavyo yako. Yeye hakuwa hivi. Alikuwa mtu mzuri zaidi. Angalia venye yako saa hii. Anahitaji msaada wetu ili tuweze kumsaidia. Na yeye ako mahali hapa ili kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amemfanyia kwa maisha yake. Ako mahali hapa ili kuinua Mungu kwa kazi ambayo amemfanyia. Na pia anaamini kwamba Mungu ako pamoja na yeye, aenda kumtoa katika hii shida ambayo ako nayo. Sasa hii mwili wote unauma, anateseka kila wakati. Hii miguu anaumwa, hana jambo lolote, anaumwa zaidi. Hana amani kwa moyo wake. Anaona pia kwamba ila alale ndiye akuweka na amani. Kulala ni shida, hata kutembea ni shida, kukaa ni shida, kila kitu ni shida. Hata vile tuko naye hapa anaumia. Kwa hivyo anahitaji msaada wenu. Anahitaji sana tuweze kumsaidia. Anahitaji sana tuweze kumsaidia. Na mimi sisi pekee hatuwezi. Na alipokuwa mgonjwa pia aliweza kusaidia na watu ila akatoka katika hii shida aliyokuwa ndani. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mahali ambapo uko popote, naomba kwamba utakapoona hii video, wacha ukasaidie ndugu yangu. Tuweze kumtoa katika hii shida ambayo ako ndani ili Mungu aweze pia naye kukubariki. Tunapotoa watu kama hao kutoka katika matatizo walio ndani, Mungu huwa anawainua. Mungu huwa anatubariki, maana yeye ndiye mkuu na ni mwaminifu katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu yangu, najua kwamba ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unafanya kazi zako.
Naam. Naam.
Ulikuwa mtu ambaye unafanya kila kitu chako.
Nilikuwa hata Nairobi.
Ulikuwa hata Nairobi, umetembea zaidi.
Nimetembea sana, nimefanya kazi kwa makampuni tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo siku ya leo mimi naamini Mungu anaenda kutenda jambo juu ya maisha yako.
Ya. Naam.
Kwa hivyo umesema miaka 3 ndio ulipata hii tatizo, hadi saa hii ni miaka 3.
Naam.
Na uliweza kuanguka katika moto.
Naam.
Lakini pia baada ya kuanguka, hujajua, tuambie kwa baada ya kuanguka ni nini kilichotendeka? Ama ulipatikanaje ndio ukapatikana kwa hospitali?
Venye sasa nilianguka kwa moto, nilichukua muda sana ndio nikapata, juu hakukuwa na mtu karibu, juu mama yangu pia ni mtu wa shida shida, ameandikwa tu kwa boma la mtu, ndio apateko at least kopo la kila siku.
Yeah. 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 Mm.
Kwa hivyo maisha ni shida shida tu. Sasa hakukuwa na mtu karibu.
Yeah.
Sasa venye sasa nilimaliza dakika kadhaa, ndio nikapata fahamu, ndio nikaangalia, nikaona nimeungua.
Yeah.
Sasa kuna muhisani tu jirani, alikuwa anakuja kushughulikia mbuzi yake, ilikuwa imefungua, akapitia nyumbani akapata niko na hii shida.
Yeah. Yeah.
Mara hiyo hiyo akapigia mama simu, mama muhisani akamchukua kwa pikipiki, akamuleta.
Mm. Yeah.
Kumuleta nikapelekwa hospitali ya Butere.
Yeah. Yeah.
Butere wakanirifaa paka Kakamega.
Kamega.
Butere wakaita ambulance.
Mm.
Chukua situation yenye nilikuwa mbaya, walinirumia tu wakaita ambulance, nikapelekwa tu Kakamega tu, wakanipeleka tu Kakamega tu hivyo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa kulipa bili ilikuwa shida, ilikuwa shida. Mandugu tu na marafiki ndio walinisaidia tu, ndio at least ndio tukamaliza hiyo shida ya
Hiyo shida. Mm. Kwa hivyo ndugu yangu, hata ulianguka kwa meko ndio pia ukachomeka mikono hivi.
mikono, tumbo.
Yeah.
Sasa hii ndio iliongoza sasa nikakatwa mkono.
Mkono ukakatwa.
Sasa hii ingine imebaki tu hivyo venye mnaona hivi.
Mm. Kwa hivyo ndugu yangu, huu mkono haukuwa jinsi ulivyo. Ilivyochomeka ndio hii ilitendeka venye iko hivi venye unaona. Huu mkono mwingine pia haukuwa hivi, uliweza kukatwa. Kwa Kwa hivyo naomba ndugu yangu tuweze kumsaidia, dada yangu tuweze kumsaidia kumtoa mahali hapa. Kwa hivyo kwa sababu na namchosha kwa mengi, lakini najua kama tutazidi kuweza kusema mambo makubwa pamoja na yeye, atazidi kuwa pamoja na sisi mahali hapa ili kuweza kutolea ushuhuda tofauti tofauti. Kwa hivyo ndugu yangu, pia nimeona kwamba hata uko na nyumba hapa ulikuwa unajenga, lakini hebu tuelezee kwa ufupi, maana ili uweze kupumzika, tuambie hii nyumba iko namna gani?
Hii nyumba kabla nipate hii shida ya ugonjwa, nilikuwa bado najisaidia kwa nyumba ya mama.
Yeah.
Nilikuwa bado nalala tu kwa mama. At least nilikuwa na fight sana. Mabati kama 17 hivi nikuje nijenge. Sasa venye ugonjwa ilinianzia Nairobi, ikabidi tu sasa siwezi, nikauza hizo mabati ili nitafute. Nilikuwa nafikiria tu ni ugonjwa hii ya kawaida hii itapona tu. Nikakuja tu huku sasa nikaanza kulala tu kwa nyumba ya mama. Sasa baada ya hii ugonjwa hii kuanguka kwa moto nini na nini, ndio sasa nikafanyiwa tu kaharambee hivi, nikajengewa kanyumba, aka nyumba kenye mnaona, lakini akako hivyo poa, juu kalikuwa kitu ya haraka haraka, juu nilikuwa mgonjwa.
Yeah.
Tena hiyo nyumba sasa tena mabati ilikuwa mzee, ingine hata venye unaona imechibuka, mvua inanyesha ndani. Hata kitanda nilisaidiwa tu. Kitanda juu mvua ingekuwa inanyesha inanifikia chini penye nilikuwa nalala. Sasa hata kuboma pia ni shida, siwezi boma. Juu ningekuwa na mikono ni kitu naweza tu boma, lakini siwezi.
Yeah.
Sasa niko tu hapo hivyo.
Yeah.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, ama dada yangu, msikilizaji ama mtu mtazamaji ambaye unaona ndugu yangu huyu mahali hapa anahitaji tu msaada wetu tuweze kumsaidia. Kwa hivyo ako na nyumba hapa pia alijenga, aliweza kujenga ndio, lakini haiwezi kudumu. Mvua inanyesha ndani, ni ngumu, anapitia maisha magumu zaidi. Hata kama angekuwa na mikono angekuwa ameboma, angekuwa na uwezo, angekuwa amefanya kazi yote, lakini vigumu. Kwa hivyo naweza kuomba mahali popote ambapo uko, wacha tuweze kumsaidia ndugu yangu huyu, ili tuweze kumsaidia ili aweze kupona, ili hata matatizo ambayo ako naye yaweze kuisha, na Mungu ataweza kutubariki, ataweza kutuinua. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mahali popote ambapo uko, unapoenda kusikiza ujumbe huu, naomba tuweze kumsaidia ili aweze kutoka katika shida ambayo ako ndani, na Mungu wa amani awabariki na azidi kuwainua, maana yeye ndiye Mungu ambaye anainua watu wake. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa ni imani, Mungu anaenda kutia nguvu, anaenda kuonekania hata magonjwa ambayo uko nayo, watu wa Mungu atakusaidia, watakutoa katika hii shida ambayo uko ndani, na Mungu atakuinua zaidi.
Asante.
Niko na imani ya kwamba ugonjwa huu ni sehemu tu ya mapito, lakini Mungu anaenda kutia nguvu na kuweza kuonekania katika maisha yako.
Asante. Asante.
Uhai unaenda kuuona tena, maisha yako ya zamani yanaenda kuregea.
Asante.
Kwa hivyo ndugu yangu, usikate tamaa.
Asante.
Ugonjwa Mungu anaenda kutoa ndani, ile matatizo ambayo uko nayo Mungu anaenda kutoa ndani.
Asante.
Kwa hivyo waamini Mungu na Mungu anaenda kutia nguvu, anaenda kuonekania.
Asante.
Kwa hivyo watu wangu, wacha tuweze kumsaidia, tuweze kumuonekania, tuweze kumsaidia ndugu yetu, na hadi tena wakati wa muda mwingine ama wakati mwingine tutaweza kuwa pamoja naye akituelezea mambo mengi, maana yale mambo ambayo Mungu amemtendea ni mengi zaidi, anaenda kututolea ushuhuda mwingi mwingi mwingi. Kwa hivyo Mungu awabariki, awainue tunapoenda kumsaidia. Mungu wa amani awabariki. Kabla tumalizie, ndugu yangu, labda kuna jambo ambalo ungependa kusema ili tukimalizia?
Mi venye naweza rudia tu, ningeomba tu wahisani
Yeah.
kama wananisikiza waweze tu kunisaidia. Kama mwenye ako na uwezo angeweza kunisaidia, juu ni shida mingi sana nimeona, hata kukula ni shida, hata kila kitu ni shida tu.
Yeah.
Niko na lindi la ugonjwa limenizunguka, sasa hata naona tu ni kama nakata tamaa, lakini sasa sijui niko na Mungu wangu.
Yeah. Yeah.
Ningekuwa tu hivi hivi, ningekuwa hata nishajitoa uhai, lakini naomba tu Mungu wangu, naomba tu Mungu wangu tafadhalini.
Hapana, usijitoe. Amen. Amen.
Tafadhali naomba tu wahisani wanisaidie.
Amen.
Shukrani.
Kwa hivyo ndugu yangu anahitaji msaada wenu zaidi, anaomba msaidie ili aweze kutoka mahali hapa. Tazama mkono wake jinsi unavyokaa, tazama hata tumbo jinsi alivyochomeka. Anahitaji tu msaada wetu. Onyeshe kwa mara ya mwisho ili waweze. Unaona hapa ndiye aliteseka akaumia mahali kama hapa. Kwa hivyo anatuhitaji zaidi tuweze kumsaidia kumtoa katika matatizo ambayo ako ndani, na Mungu atawabariki, atawainua. Kwa hivyo huyu ni ndugu yetu anaitwa Stanley.
Kwa hivyo anahitaji msaada wetu, wacha tuzidi kumsaidia, tuweze kumuinua ili atoke katika tatizo hili. Kwa hivyo Mungu awabariki tunapoenda kumsaidia. Amen. For support kwa ajili ya kuweza kumsaidia ndugu yetu, kuna namba ambayo naenda kusomea ili kuweza kumsaidia. Hiyo namba ni 0706 31 64 07 06 31 56 84. Haggai Otando, utaipata mahali pale, utaweza kumsaidia 0706 31 56 84. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki, azidi kuwainua tunapomsaidia ndugu yetu. Hapo ni helpline, utaweza kumsaidia na kuweza kumuinua. Utapata jina nasoma Haggai Ashioya kwa ile kuweza kumuinua na kuweza kumtoa katika tatizo ambalo ako ndani. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki na awainue. Amen.